Kigoma oye! Kagera safi! Mama Samia oye! Mheshimiwa Frank Charles, Kaimu Katibu Tawala wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigoma, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Wilaya ya Kigoma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Wilaya pamoja na wajumbe wako wote wa kamati ya siasa wilaya, mwakilishi wa mstahiki meya wa Manispaa ya Kigoma Ujiji, pamoja na mwakilishi wa mbunge wetu wa Kigoma Mjini, mwakilishi wa Mheshimiwa Kirumbe Shabani Ng'enda kama yupo, Mheshimiwa madiwani wa Manispaa ya Kigoma Ujiji wakiongozwa na diwani wetu mwenyeji, madiwani wa watu, maana leo nimejionea, kamati ya usalama ya wilaya, mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi wa Manispaa ya Kigoma Ujiji na timu yako yote, viongozi wa dini, waandishi wa habari, ndugu zetu waliotupa burudani leo, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa mliopo, wananchi wote, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameturuzuku afya na siha njema iliyotuwezesha sisi wote kupata fursa ya kuwepo hapa siku ya leo. Ndugu zangu wa Kagera, kwa niaba ya wananchi wote wa Manispaa ya Kigoma Ujiji, siku hii ya leo inaandikwa historia nyingine kubwa ya sekta ya afya katika mkoa wetu wa Kigoma na hususani katika halmashauri yetu ya Manispaa ya Kigoma Ujiji, kwa kuwa mmenipa heshima ya kufanya mambo makubwa mawili kwa siku ya leo. La kwanza ni kuweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa hospitali ya manispaa, lakini la pili ni kuzindua huduma za wagonjwa wa nje, kwa maana outpatient department. Changamoto za vyuo mbalimbali vya elimu na kadhalika. Serikali yake tangu alipoingia madarakani, ili kutimiza hiyo ahadi yake kwa wana Kigoma, imekwisha kutenga hadi sasa shilingi za Kitanzania trilioni 11.450. Sasa mimi sizungumzii bilioni alizosema Mwantumu, mimi nazungumzia trilioni. Zile bilioni zinatakiwa zifike 1000 ili zitengeneze trilioni moja. Na tupige hesabu ndogo, tukisema hivi tukiondoka pengine inakuwa haijaelekea vizuri vizuri hivi. Zile elfu kumi kumi zile zikiwa 100 zinazaa milioni moja, au sio jamani? Sasa zile milioni milioni zile ukizipanga milioni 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 zikifika 1000, mafungu 1000 ya milioni milioni ndio yanasababisha tunapata bilioni moja. Kwa hiyo ukifunga hilo sanduku lako la bilioni moja ambalo limejaa elfu bilioni moja moja ziko 1000, ukafunga sanduku moja umeweka mafungu humo ndani 1000, unapata bilioni moja. Sasa zile milioni moja moja zile zinatakiwa ziwe 1000 ili tupate trilioni moja. Sasa sio moja, tumepewa trilioni 11.450. Huo mzigo mdogo. Kama zingepeperushwa hapa hapa kila mtu angetoka na kitita. Amesema anataka kuona mwezi wa 6 anavyosema changamoto ya umeme nchini itakuwa imeisha. Kigoma tayari tutakuwa tumeungwa na umeme kutoka Nyakanazi kwa kuanzia. Si mmeona mnaoenda Kasulu yale manguzo makubwa yale ya chuma, yale ndio yanaleta umeme wa kweli. Huu mwingine wakuja nyumbani, ule wakuja kwenye kituo unakuja ni mkubwa. Tunaogopa hata kulima chini ya zile nguzo.
Unaweza ukapata shida. Kama hiyo haitoshi, amesema Kigoma lazima mshiriki kwenye uzalishaji wa umeme. Unaanza kuzalisha umeme katika mto Malagarasi, eneo la Igamba, ambapo tutachangia kwenye umeme wa nchi hii megawati 49.5. Sema Kigoma na ziwa kuna wakati linacharuka, watu wangu wanatumbukia kwenye maji, wengine wamepoteza maisha. Anakuja hapa ajenge meli mbili mpya ya kubeba mizigo, ili kama tunaagizwa Lowe kwa ajili ya kwenda Tanganyika tupeleke ugali wetu na mishikaki kabisa. Kabla haijapoa meli imeshafika kule, tunauza, tunarudi siku hiyo hiyo. Lakini pia tunataka kuona watu wa DRC, wa Burundi, wa Zambia wanakuja Kigoma kwa sababu wamesema anajenga kiwanda cha kutengenezea meli ambacho hakipo popote katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, inaenda kujengwa pale Katavi. Tunawaalika wenzetu waje kutengenezea meli zao Kigoma. Wakati wanatengeneza tunawauzia mihogo, maharage yetu ya jela, vitumbua, ama sio? Lakini pia ameshasema hatutaki watoto wetu wakatishwe tamaa kuhusu elimu. Kama amewajengea sekondari na watoto wanataka kwenda vyuo vikuu, mpaka waende Dar es Salaam. Pale Kamala ndio maana ametoa shilingi bilioni 11.6 ili chuo cha uhasibu kihamie pale badala ya kukaa kwenye majengo ya kuazimwa. Kama vile haitoshi, miaka michache ijayo tutakuwa tunatoka hapa kwenda kusoma kwenye kampasi ya chuo kikuu cha afya kishiriki cha Muhimbili. Kutoka Kagera kwenda Kisesi, hatuendi kwa miguu. Watoto wetu watatoka kwenye nyumba hizi hizi wakichaguliwa waende chuoni wakasomee udaktari bila ya kulazimika kupanda hata pikipiki. Hapa si tunajenga hospitali ya manispaa. Dr. Samia Suluhu Hassan amesema amechoka kuona ving'ora vya kuwabeba wagonjwa kutoka Kigoma kwenda Bugando. Anatoa pesa hospitali ya rufaa ya kanda ya magharibi ijengwe hapo. Ndio maana nimewaambia mzigo ni mkubwa na hela ameshawapa ili waanze ujenzi. Kushoto chuo cha Muhimbili, kulia hospitali ya rufaa ya kanda ya magharibi. Tunataka kuona sasa magari ya wagonjwa yameandikwa Katavi, Mpanda, Tanganyika, yanakuja huku. Sasa madereva wakifika pale magari hawaoshi, hawalali, hawali. Kaeni mkao wa kula watu wa Kagera. Je, mmekaa kwenye mdomo wa hela? Lakini ndugu zangu, mambo ya mama ni mengi, na leo najua mna hamu ya hospitali yenu kuanza kufanya kazi. Nifanye mambo machache. La kwanza, niwashukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kagera, ambao kupitia huo tulipata ekari 5. Lakini niwashukuru pia uongozi wa kata kwa hizo ekari 4 nyingine na kufanya tukawa na ekari 9 ambazo zinatosha kujenga hospitali. Hii inaonyesha namna ambavyo hii hospitali pamoja na kwamba ni ya manispaa, lakini wamiliki wa kwanza ni watu wa Kagera kwa sababu ya moyo wao. Mimi naomba niwashukuru sana sana. Ninajua kama walivyosema wenzangu, itatupa fursa sisi kutembea kwenda hospitali ya wilaya kwa miguu. Hata mkimbeba mtu utakuwa haujachoka, umeshafika hospitali. Lakini tujiandae, hospitali inaleta watumishi, hospitali inaleta wagonjwa, hospitali inaleta maendeleo, hospitali inaleta barabara.
Maana hili limeshakuwa deni tayari, hata kama tulikuwa tunakwepa. Unaletaje muundombinu mzuri namna hii alafu uache barabara ikiwa hivyo hivyo? Kwa hiyo lazima hivyo vitu sisi tunajipanga kwamba tunapeleka hospitali, ninaomba tena mgonjwa akaja akafia kwenye ambulance kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kwa hiyo hili ni deni tumejipalia makaa. Lakini serikali iko tayari, inalijua hili. Inapotengeneza miundombinu kama hii, inakuwa pia na mpango shirikishi kwa ajili ya huduma nyingine za umeme, za barabara, mitandao na kadhalika. Kwa hiyo niendelee kuwataka watumishi ambao wamepangiwa kufanya kazi hapa, kufanya kazi kwa weledi kama mkurugenzi alivyoahidi, huku tukizingatia sheria na taratibu za taaluma zetu, lakini tutoe huduma ambazo wananchi wetu wanazitegemea, huduma bora. Mwisho, niwashukuru viongozi wote mliohudhuria katika hafla hii ya uwekaji wa jiwe la msingi na uzinduzi wa huduma za wagonjwa wa nje katika hospitali hii ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Niwaombe wananchi kutumia huduma ya uwepo wa hospitali hii. Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan anayo nia ya dhati na anataka kila mwananchi apate huduma za kijamii zikiwemo za afya katika maeneo ambayo yako karibu, pasipo kulazimika kutumia muda mrefu kutafuta huduma hizo. Ama baada ya kusema haya sasa, nipo tayari kwa majukumu mawili mlioniambia. Mosi, kuweka jiwe la msingi, lakini pia kuzindua utoaji wa huduma kwa wagonjwa wa nje. Ninaomba niwashukuru sana kwa usikivu wenu.
Jengo la OPD. DJ, shikilia. Nitahesabu